Alikutwa akiwa amefariki dunia akiwa chumbani kwake akiwa amelala kifudifudi katika kitanda chake, huku nguo zake za ndani zikiwa zimeshushwa mpaka kwenye miguu yake. Rufaa ya mkoa wa Iringa ilibainika kuwa alikuwa ameingiliwa kimwili, kwa maana ya kubakwa, na pia simu yake ya mkononi ilikuwa imechukuliwa huku mlango wake ukiwa wazi wakati tukio tunakwenda kulikagua.
Wakamatwe na polisi, wafikishwe kwenye vyombo vinavyotakiwa. Ndio kuwapenda wenzetu. Maana yake leo imetokea kwa Ryan, kesho hatujui itatokea kwa nani, kwako, kwangu. Kwa tutawapenda kusudi tuna imani kubwa sana na jeshi la polisi Tanzania.
Ijitahidi nisaidie angalau nijue.